Hello, habari. Hii ni The Car Lovers TZ. Leo niko na hii Nissan X-Trail ya mwaka 2014 toleo la tatu kutoka Nissan Japan ya T32 inaitwa hii, na wote tunafahamu, ambayo imekuja na kiumbo fulani cha mvuto zaidi, ni kidogo kuliko T31 na inakuja na engine ya MR20 na gearbox yake inakuja na CVT, engine ni 1990 cc. Kwa gearbox ndio maana ni CVT ya kawaida, japo kwenye toleo hili umesikia nani, ambapo bado Nissan wanaendelea kuzitumia injini zao MR20, CQR20, bado wanazipenda hizi injini na ni kweli ni nzuri actually, kwa wana haki ya kuendelea kuzitumia. Kwa hata kwenye toleo hili bado ipo MR20. Ni uwepo wa CVT pia humu ndo nakufanya pia gari iwe na ulaji mzuri wa mafuta, japo hii sijaifanyia practical. Sijui mnaomiliki hii Nissan inakupa ulaji wa mafuta lita moja kwa inaenda kilomita ngapi? Unaweza ukatuambia kwenye comment, lakini ni moja kati ya gari nzuri ambazo zinaleta competition au ushindani mkubwa na gari za Toyota kama RAV4 za 2014, hata Kluger. Unaweza ukaona hii pia inaleta ushindani mkubwa sana. Hii Nissan X-Trail inakuja na start and stop technology, push to start. Pia inakuja na adaptive cruise control. Inakuja, okay. Inakuja na system za lane departure assistance. Ikitokea unataka kuhama barabara kwenda kushoto, kuvuka mstari wa katikati mweupe bila kuwasha indicator, itakupigia alarm titi. Ukitaka mtu akikaribia, zipo sensor za kutosha, mtu akiwa karibu au gari ikiwa karibu nyingine, pia inapiga alarm kwamba upo karibu na kugonga. Japo moja kati ya kitu ambacho sijakipenda ni kwamba system kama adaptive cruise control zilitakiwa ziwe kwenye steering, lakini kwenye steering ukiangalia steering ni curve, ni nyeupe. Steering ina button tu kwa ajili ya system za kwenye gari kama setting, kuangalia vehicle maintenance, ndo utakuta ziko hapa, ndo kuna button zake hapa. Kuna button ya enter na ya direction juu na chini kama unachagua, na lakini hakuna music control button hapa, kwa huwezi kuongeza sauti, huwezi kubadilisha radio hapa. Hicho kitu sijakipenda. Na japo uzuri ni kwamba unaweza hii 2014, lakini unaweza uka upgrade steering ya kwenda ya 2016 nafikiri. Ya 2016 steering yake inakuja na control zote hadi za music hapa kwenye steering. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo ukiamua kufanya mabadiliko kwenye hii T32. Lakini in general kwenye muonekano uko vizuri. Kuanzia nje muonekano wake uko poa, na ndani pia muonekano wake uko poa. Inakuja na four wheel system ambazo pia zina setting. Kwa zina setting, kuna two wheel drive, lakini kuna four wheel drive button ambayo unaamua wewe kucontrol. Kama unataka kutembelea matairi yote manne utazungusha kitairi chako kwenye four wheel drive. Ukitaka kutembelea matairi mawili utazungusha ki button control ambacho hiki ni kitairi kiko hapa katikati kwenda kwenye two wheel drive. Sasa na kitu kingine pia ni kwamba hii ni gari ambayo kidogo imekuwa ni ya kisasa. Kwa ukifanya service unatakiwa ufanye reset, unaweza kufanya reset kwenye gari moja kwa moja pia, na ikifika muda wa service gari yenyewe ikakwambia kwamba huu ndio muda wa service. Kila ukiwasha gari itakuwa ina kunotify, kila unapozima gari pia inaweza ikawa ina kunotify. Na kwenye T31 sitting position ipo juu, lakini hii nafikiri ipo juu zaidi pia, Na ground clearance pia imeongezeka zaidi kwenye T32. Wamejitahidi, inakuja na leather seat, ni leather seat fresh kabisa, lakini hadi kwenye milango hakuna plastiki. Kwenye milango pia kuna leather na sponge zetu kama kawaida, lakini kwenye dashboard pia kuna leather kama kawaida dashboard, dashboard karibu yote. Okay, plastiki ziko hapa chini chache. So ni gari nzuri za kisasa kwa kweli. Mtu yoyote ambaye ananunua gari kuanzia 2014, 13 kwenda juu, gari nyingi ziko vizuri, lakini hiyo wamejitahidi kidogo, kwa sababu ukienda kwenye baadhi ya Rava, ukienda kwenye RAV4 nafikiri kuna vitu ambavyo utavikuta humu kwenye RAV4 za kuanzia 2012, 13 unaweza ukavikosa. Somehow hii inashindana kidogo labda na Toyota Harrier. Toyota Harrier hizi mpya. Hapa tunaweza tukaishindanisha. Ukichukua Toyota Harrier 2014 na hii Nissan X-Trail hii ya 2014, kidogo inawezekana vita ikawa ni kubwa sana, kwa sababu zote zinakuja na CVT, lakini pia na injini zote ni ndogo, CC 2000 au CC 1990, ambazo ndo CC za Watanzania wengi kwa compact SUV. Mtanzania ukimwambia CC 3000 tayari umeshamvuruga, CC 2500 tayari umeshamvuruga, lakini ukimwambia CC 2000 au CC 1990 basi yeye anaona ndo gari ambayo inafaa. Kwa yep. Na hilo ndo soko ambalo liko ulimwenguni kote, wanaangalia hicho kigezo. Mteja wetu alikuwa analalamika, anasema hii gari na kuna mlio anausikia, so imebidi tu test tuusikie huo mlio, lakini hatujasikia isipokuwa kuna misfire, ambayo hii misfire mara nyingi inakuwa ni shida ya plug. Plug zikishachoka kwenye hii engine MR20, kuna misfire ina fulani, gari inakuwa kama inakaba. Kiufundi zaidi tunasema inakaba, ina hesitate. Kwa hiyo japo yeye namna alivyo ripoti ni tofauti na sisi tulichokiona, kwa hiyo tutampa majibu. Ila kama unataka kununua Nissan X-Trail T32 ni nzuri, ni gari nzuri, iko comfortable, na kama nilivyosema juzi kwamba gari saizi zote zimeanza kuchangamka, hata Wajapani pia wako vizuri saizi, wanajitahidi kutengeneza gari ambazo mtu akinunua anakuwa hana sababu ya kununua gari ya Ulaya. The only thing ambao unaweza labda ukalaumu labda ni nguvu, kwamba kwenye hii gari huwezi kupata nguvu kama unavyopata kwenye gari za Ulaya. Power ni ya kawaida kabisa. Lakini kwa maisha ya mjini, kwa mtu ambaye sio complicated, hahitaji gari yenye nguvu sana na nini, na nafikiri hii gari inamfaa kabisa. Inamfaa. So far kidogo tu unaweza kaangalia kwenye hii console, pako vizuri. Android radio iko fresh sana. Stick shifter hii nayo nimeipenda, nimeipenda. Tunatumia reverse camera, lakini muda mwingine zinatudanganya, zinatudanganya sana. Karibu sana, hii ni The Car Lovers TZ. Bei tuambiane kwenye comment tunaouza.